Bana, moja kati ya gumzo mtandaoni ni kuhusiana na siku ya tarehe 24. Watu wengi wananiuliza why 24 September, kwa nini tarehe 24 mwezi wa 9? Najua hata na wewe unajiuliza kwa nini tarehe 24 mwezi wa 9, na kujibia ni tarehe 24 mwezi wa 9 kwa sababu Next Level Music ya Rayvanny watamtambulisha Macvoice Festibon kabisa, ambaye ataingia kwenye Next Level Music ya lebo ya Rayvanny, atakuwa in the Big Family tarehe 24 mwezi wa 9, patakuwa pamoto. Lakini Cheed pia ambaye alikuwa kwenye Music Worldwide, naye tarehe 24 mwezi wa 9 ana kitu chake mjini ambako tunaisema is the Cheed Day kutoka Konde Music Worldwide. Harmonize alitangaza, Rayvanny naye akatangaza. Cha kushangaza is the same day. Unaona, is the same day na the same day ambayo kile Cheed anatolewa na anaweza kutoa mziki ambao sisi tutausikiliza tujue, kwa sababu tunajua anapendwa na mafans, watu walikuwa wanamtamani, wanamsubiri, na tulijua tu kwamba after Killy kuachia ngoma kadhaa atakuja Cheed, watapishana kiivo, kwa sababu hao wote wana ladha moja kwenye industry. Ukiwasikiliza utasema mtu mule mule. Cheed na Killy hawatofautiani sana kwenye ladha ya mziki ambao wanaotoa, and that's why Konde Music Worldwide kama management wakaamua wapishane hivyo. Itakuwa ni 24 of September. Unajua hii kitu imekaa kama kitu fulani hivi, unajua watu hawaelewi. By the way, hata na mimi sielewi itakuwaje. Lakini the big voice ni kwamba Macvoice atatoka Next Level Music, lakini pia na Cheed naye ataachia cha kwake kutoka Konde Music Worldwide. Lakini pia Rayvanny ameweza kumsihi msanii wake katika mengi ambayo ameweza kumwandikia katika Instagram page yake, ambako aliweza kumsia kwamba awe na bidii, utii, heshima, alafu achape kazi, then mengine yatakuja. Ndivyo ambavyo aliweza kumsihi. Lakini pia kwa Cheed, ambako Septemba 24 itakuwa Cheed Day, ambako YouTube ya Cheed, Spotify Cheed, Audiomack Cheed, Boomplay Cheed, ebana Instagram Cheed, kutawaka moto. Tunasema fans will always kneel down for Cheed, kwa sababu Cheed alikuwa watu wamemiss by the way. Na Harmonize akasema I know how ladies loves you, so Cheed go and make it, unajua. Na Cheed akaja akasema Cheed Day 24 September, tumesubiri kwa muda mrefu sana mashabiki zangu, Mungu ni mwema, wakati umefika tarehe 24 September. Subscribe my YouTube channel Cheed for everybody Konde Boy. Sasa ukija kwa huku Next Level Music ameweza kumuhusia msanii wake kwanza, muombe kabisa kwamba akitaka atoboe kwenye industry, kwa sababu ndo anakuja na anakuja kwa kasi msanii huyu kutoka Next Level Music. Amwombe kabisa kwamba hakikishe ya kwamba anapambana, anakuwa na juhudi, lakini pia afate hayo mambo ambayo ameweza kuambiwa na bosi wake, azingatie, na akiyazingatia basi atatoboa, na Mungu amempa kipaji ili kiweze kumsaidia kwenye maisha, na ndio maana akamuhusia azingatie hayo mambo ambayo ameweza kumueleza Rayvanny, bidii, utii na vingine vingi ambavyo ameweza kumuhusia. Lakini tukumbuke tu kwamba watu wanauliza bana, tuliweza kueleza kuhusiana na hoteli kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia tuliweza kueleza kuhusiana na ndege kutoka kwa Diamond Platnumz. Watu wanauliza, tuliweza kuwa promised ilikuwa ni mwezi wa 7, sasa mwezi umekata mpaka sasa hivi ni mwezi wa 3, hatujaipata hiyo hoteli kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia na ndege. Watu wanasema je, atatimia? Na vipi kuhusiana na Next Level Music ya Rayvanny kuweza kumsaini msanii wa kwanza kabisa anajulikana kama Macvoice in the Big Family 24 9th 2021, atakuwa ni msanii wa kwanza kabisa katika Next Level Music. Lakini pia tuliona baadhi ya wasanii wakiwa pale Next Level Music, hatujajua ni wamefanya tu ngoma na Rayvanny ama pia watasainiwa kwenye hiyo label. Sisi tunasema wanakaribishwa kwa sababu is the big movement. Tunapenda movement za wasanii wa kibongo bongo, tunapenda tuone maendeleo, tunapenda tuone vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye industry, na tutasupport kwa namna moja ama nyingine. Na mimi nikasema ni share na wewe story nikueleze kuhusiana na ujio wa Cheed kwenye industry, lakini pia kuja tena mjini, kurudi kwa mara nyingine na ngoma mpya tarehe 24 mwezi wa 9, lakini pia na Rayvanny kuweza kumsaini msanii Macvoice kwa mara ya kwanza kabisa Next Level Music, na tunaamini ya kwamba pia ataachia kibao hiyo siku. Sasa tutajua kati ya sehemu E na hii ipi ya moto. Tukumbuke tu kwamba wengi wamezungumza mengi kuhusiana na Cheed na wengi wana shauku na wana ile hamu ya kuona na kusikia project mpya kutoka kwa Cheed.
Turn on notification, yani bofya alama ya kengele inayokujia baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe kwa ajili ya update mbalimbali, usipitwe kuhusiana na hiyo special day kwa ajili ya Cheed na special day kwa ajili ya Mac Voice kutoka Next Level Music. Bye bye.